Kwanza mashindano haya yanakuwa ni ya kimataifa na yanawezekana kabisa kadri miaka inavyokwenda yakakua zaidi kwa kuongeza timu ambazo kampuni yetu itakuwa tunaendelea kuzifadhili. Kwa mfano tupo South Africa. This time around hatutakuwa na timu kutoka South Africa, lakini yawezekana kabisa mwakani tukawa na timu kutoka South Africa. Tuna matarajio ya kwenda Zambia, kuanza kazi kule Zambia. Hivyo yawezekana vile vile tukawa na timu kutoka Zambia kwa maana ya timu za Afrika. Hivyo mashindano haya yanaendelea kukua na yataendelea kuzunguka kwenye nchi ambazo sisi tuna shughuli zetu za kibiashara. Sasa mtaona mwaka jana mshindi alicheza na timu ya Everton. Everton ni klabu kubwa Uingereza na duniani. Hivyo wachezaji wanapata fursa ama dirisha la kuonekana duniani. This time mshindi wa mashindano yetu haya ya SportPesa Super Cup atakwenda tena kucheza na Everton. Lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa mshindi wa mashindano haya akaenda Uingereza kwenda kucheza na Everton Uingereza. Sasa hiyo ni dirisha moja kubwa sana ambalo si tu tunaangalia zile dakika 90 mtakazokwenda kucheza na Everton, lakini kuna mambo mengine ambayo yatakuwa tied up na hiyo kama package. Utakwenda kuona mpira unaendeshwaje, utakwenda kuona stadiums zinatuzwaje, utakwenda kuona masuala yanayohusiana pia na uongozi wa kimpira na kadhalika. Professional player anatakiwa ajibehave vipi? Sisi Tanzania tumezoea mchezaji anakuwa ni wa maana zaidi kuliko hata klabu yenyewe. Wataona kuona the opposite, kumbe klabu ndio kubwa zaidi kuliko mchezaji. Hata itajenga aina fulani ya nidhamu kwa wachezaji wetu ambao wakifikia hatua fulani wanajiona wao tayari wamefika. Kumbe klabu ndio nembo ya kusimama na kuweza kuheshimika.